First of all, I feel happy because we win away. But I want to tell you one thing. The game is not over until over, because that is the first leg. Your second leg to Dar es Salaam. So I know you have some mistakes then our players have done in the match today. So you go there to make a correction to make sure that second leg we continue to win. Inshallah, if God wish. Unajua siku zote reflection ya kazi ya mwalimu inaonekana, inaonyeshwa na wachezaji. Sasa niliongea nao kwanza kuongea kwamba mwisho wa yote majukumu yako kwao. Kuna haki na wajibu. Kwa hiyo nilikuwa lazima wao wajue wajibu wao na watimize wajibu wao. Kwa hiyo nilizungumza nao kwanza kwenye hilo, na mwisho wa yote wao wakakaa kwamba mimi niliwapa ajenda ya kuzungumzia. Kwa hiyo unaona kabisa hata jinsi gani waliweza kujifunza, kwa sababu wanajua kabisa mwisho wa yote mimi, technical bench langu, viongozi, wananchi, wapenzi wanajua kabisa kwamba mwisho wa yote mtekelezaji wa kazi ile ni mchezaji mwenyewe. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ni kweli nilipokea timu katika muda mfupi sana, lakini nilishazungumza awali kwamba mwalimu niliyemkuta ambaye ni msaidizi wangu ni mwalimu ambaye nishafanya naye kazi national team kwa miaka miwili karibu mitatu. Kwa hiyo najua uwezo wake. Kwa hiyo nilijua kwamba iko timu ilikuwa kwenye mikono salama. Kwa hiyo tulianzia pale aliponiambia kwamba timu ikoje, tukafanya nini. Kwa hiyo kingine kiufundi ni kwamba nichukue nafasi kumshukuru Mwalimu Matola kwamba amenisaidia sana kunipa mwanga mpaka kuhakikisha kwamba leo tunafanya vizuri.